Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tupike hii banana bread. Kwa kweli ni mkate ambao ni mzuri sana. Unawafaa watu wazima na hata watoto. Na vipimo hivi nilivyovitumia ni kwa ajili ya mikate miwili. Ila kama unahitaji mkate mmoja, basi kila kitu fanya nusu yake. Nilichukua ndizi zilizoiva vizuri, ndizi 10. Utaziponda vizuri zilainike kama hivyo unavyoona. Na siri ya mkate huu ni hakikisha vitu vyako vya majimaji vinachanganyikana vizuri na kulainika vizuri. Baada ya hapo utaongeza kikombe kimoja cha brown sugar na pia utaongeza kikombe kimoja cha white sugar. Ni vyema ukachanganya ili upate matokeo ambayo ni mazuri. Kisha utaongeza mayai 6. Narudia tena, kama unataka mkate mmoja, kila nilichokifanya fanya nusu yake. Utavunjia mayai 6 kama hivyo mimi nilivyofanya, kisha utaongeza tablespoon 1 ya vanilla essence. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri hadi uchanganyikane, yani uwe kama unatoa povu hivi. Kisha utaongeza siagi ambayo umeyeyusha kikombe kimoja. Baada ya hapo changanya pia zaidi, changanya vizuri, kisha utaongeza mafuta ya kupikia, cooking oil, nusu kikombe, kama hivyo unaofanya hapo katika video. Changanya vizuri na baada ya hapo utaongeza buttermilk kikombe kimoja na nusu, kama hivyo nilivyofanya. Na kama hauna buttermilk usijali, chukua maziwa freshi kisha yaongeze vinegar kijiko kimoja, utakuwa umepata buttermilk. Na pembeni mchanganyiko wako ukiwa uko tayari kama hivyo, chukua unga wako vikombe 5 ambao utakuwa ulishauandaa. Utaweka tablespoon 2 za baking powder, utaweka tablespoon 1 ya baking soda, utaweka chumvi tablespoon 1. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri pamoja na huo mchanganyiko wako wa majimaji. Na pia mpendwa, kabla sijasahau, utaweka pia kijiko kimoja, tablespoon 1 ya chumvi. Baada ya hapo sasa usichanganye sana, changanya tu kwa kiasi. Kisha utaweka pinchi ya nutmeg pamoja na cinnamon ili kuongeza ladha katika mkate wako. Changanya vizuri kama hivyo unavyoona hapo, mchanganyiko wako utakuwa uko tayari na usichanganye zaidi. Baada ya hapo utatenganisha na kuweka kwenye baking tray au baking tin na tayari kwa kutengeneza ladha zako. Kwa hiyo huu mchanganyiko tuliotengeneza hapo unaweza ukatengeneza ladha za aina mbalimbali, yani hiyo ndo base yako. Mimi nilikuwa nina nazi pamoja na almond, lakini pia na chocolate. Na mpendwa, wakati unafanya haya yote hakikisha umepreheat oven yako, kwani tunakwenda kubeki mkate wetu kwa moto wa 170 kwa dakika 40. Na kama dakika 40 zitaisha, itakuwa bado mkate ni una kijiti kinatoka na uchafu, basi acha mkate wako jikoni hadi uive vizuri kiasi kwamba ukiweka kijiti kitoke kisafi. Utaona hapo mbele katika video nitaonyesha. Na pia mpendwa, usisahau kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote. Kikubwa wote tuelewe namna ya kupika vitu vya aina mbalimbali. Na yote kabisa usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Kama unavyoona hapo, mkate wangu ulikuwa umekamilika. Ukiingiza kijiti kama hivyo, unapata kijiti ambacho ni kisafi. Ni mkate ambao ni mlaini, mzuri, yani sijui nikwambieje, kiasi kwamba mimi mtoto wangu amependa na huwa anabeba kwa ajili ya kwenda nao shule. Mpendwa, usiache kusubscribe channel yangu hii kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Niliwaahidi nikijaliwa kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa nitakuwa ninawapa recipe mbalimbali. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukrani.